The time that is his nature in Jesus name. Tumshangilie Bwana Yesu kwa sadaka nzuri ya makofi. Haleluya, haleluya. Watu wa Soul Healing na haleluya. Walio hai haleluya. Wanaomngojea Yesu Kristo haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambao wamehifadhiwa na Kristo haleluya.
Amen. Amen.
Nitaka tuimbe wimbo kidogo tu na upenda na usikia ndani ya moyo wangu, kifupi tu, alafu tuendelee. Kisi. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya. Bila wewe siwe, bila wewe
Bila wewe Yesu siwezi,
Yesu, nikisema nie
nikisema naweza
kweli Baba, oh, nikisema nie
najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya,
kweli Baba, bila wewe
bila wewe Yesu
Yesu wangu, bila wewe Yesu wangu, nikisema nie kweli Baba, oh, nikisema nie
najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya,
kweli Baba, bila wewe.
bila wewe
Mwambie Yesu, bila wewe mimi siwezi, bila wewe Yesu, nikisema nie kweli Baba, oh, nikisema nie
sema ninaweza najidanganya,
kweli Baba, oh, nikisema nie kweli Baba, oh, tukisema sisi
tukisema tunaweza twajidanganya,
kweli Baba, oh, nikisema nie kweli Baba, oh, tukisema sisi
tukisema tunaweza twajidanganya,
kweli Baba, bila wewe Yesu, bila wewe.
bila wewe
Andaa moyo wako, mwambie Yesu siwezi
mimi siwezi,
bila wewe Yesu,
mimi siwezi,
nikisema nie
nikisema
kweli Baba, oh, nikisema nie thank you Jesus, kweli Baba, oh, nikisema nie
nikisema ninaweza najidanganya,
kweli Baba. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Sema nyuma yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Sema kwa nguvu nikusikie kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakiri mbele zako kwamba pasipo wewe mimi siwezi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakiri mbele zako kwamba pasipo wewe mimi siwezi.
Na kuhitaji Yesu, na kuhitaji kulivyo jana, na kuhitaji wakati wowote.
Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji kulivyo mchana, nakuhitaji wakati wowote.
Wewe ndiye msaada wa maisha yangu, wewe ndiye nguvu za maisha yangu.
Wewe ndiwe msaada wa maisha yangu, wewe ndiwe nguvu za maisha yangu.
Bila wewe nakiri siwezi, bila wewe nakiri jamii yangu siwezi,
Bila wewe nakiri siwezi, bila wewe nakiri ndani yangu siwezi,
bila wewe nakiri katika wokovu siwezi,
bila wewe nakiri katika wokovu siwezi,
bila wewe nakiri kwenye huduma siwezi,
bila wewe katika huduma siwezi,
bila wewe katika maombi nakiri siwezi.
bila wewe katika maombi nakiri siwezi.
Oh Yesu kanirehemu.
Oh Yesu kanirehemu,
Bwana Yesu kanirehemu.
Bwana Yesu kanirehemu,
Bwana Yesu kanisaidie.
Bwana Yesu kanisaidie,
Bwana Yesu kaniongezee neema.
Bwana Yesu kaniongezee neema,
Bwana Yesu nipe kushinda.
Bwana Yesu nipe kushinda.
Ninakiri kwamba pasipo wewe siwezi.
Ninakiri kwamba pasipo wewe siwezi.
Niwezeshe Bwana, nisaidie Bwana.
Niwezeshe Bwana, nisaidie Bwana,
Wacha neema yako ikanifundishe, nifundishe kusema ndio kwa yale ya Mungu
wacha neema yako nifundishe kusema ndio Bwana
na kusema la kwa yale ambayo si ya Mungu.
na kusema la
Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wangu, nimeomba na kuamini na kushukuru.
kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wangu, ninaomba na kuamini na kushukuru.
Mshangilie Bwana tena kwa sadaka nzuri ya makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka kusema kwamba nimefurahia kukuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni wa baraka sana katika jina la Yesu.
Amen.
Unapendwa mno na Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuwa katika nyumba ya baba yetu tayari umehesabika mbarikiwa.
Oh yes.
Narudia tena, kuwa kwenye uwepo huu tayari umehesabika kuwa mbarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na kwa sababu uko chini ya neema hii utabarikiwa kwa jina la Yesu. Na kuhakikishia kwamba hutarudi kama vile umekuja kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya baba yetu Nabii Joe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiri kwenye madhabahu hii kwamba moyo wangu unampenda kweli.
Oh yes.
Narudia tena katika jina la Yesu kwamba moyo wangu unampenda kweli.
Oh yes. Amen.
Na kama kuna kitu kinaweza kunifanya nilie machozi ni kuona hajafikia maono na ndoto ambazo Mungu amemuitia.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimekuwa nikimwambia Mungu niwezeshe kusimama pamoja na yeye, niwezeshe kumuombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kwamba ametutoa mbali huyu baba yetu, na hii neema ambayo ndio inaendelea kutusaidia mpaka hapo tumefika ni kwa neema aliyoibeba.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tu nikawa naambia watu wa Bukoba kwamba kama naweza kumsaliti mtu kama huyu, niliambia watu wa Bukoba hivi, jambo ambalo nasikiaga ndani ya moyo wangu, kumsaliti mtu kama huyu naweza kujiona sifai na kujisikia hovyo maishani mwangu yote. Si kwa sababu amenipa hela, lakini nimemjua Mungu kumupitia yeye.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninajua naweza nisijue sana. Nikatajia watu wa Bukoba, tulikuwa mahali kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu Pastor Aaron, na nikawaambia hivi, historia ile ninajua kumhusu na ambayo imefanya mpaka wa leo hii nimemfuata ni kwamba nakumbuka tu, nikawa nakumbuka wakati mmoja kwenye enzi hizo kule kwetu kanisani, mimi ndiye mtu nilikuwa nakaa kama niko bora kidogo, na kutokana na kwamba huduma ilikuwa changa mno, tungeshindwa kulipia wageni wetu hoteli.
Kwa hivyo wakati mwingine angeombewa aje alale kwangu. Na ninataka nikwambieje, mimi na yeye ndiye tungejua kwamba halali kwa nyumba. Mimi na yeye ndiye tungejua mara nyingi hakuli. Ananiambia, sister, naenda kulala mapangoni kule nimtafute Mungu kwa ajili ya watu wake. Kesho yake akisimama katika ibada, watu wanaona fire lakini hawajui fire inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana namuomba Mungu kamwe nisichezee hii neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ushauri wangu katika jina la Yesu kwamba mimi na wewe tusisoee hii neema.
Amen.
Kuna watu wanaitamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaitaka sana, lakini watu wa Arusha mumependelewa sana. Laiti tungeweza kumhamisha Kenya. Na ninaomba Mungu aga Yesu akikawia, Mungu amhamishe Kenya.
Hapana.
Bwana Mungu anaweza akajibu maombi yako. Sijui atajibiwa ya nani. Hapana, hiyo yako dhaifu hivyo ambayo iliyo na njaa inaweza isishinde maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nimshukuru Mungu wa Nabii Joe, ametujalia kabisa kumjua Mungu. Na ninaamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwamba tulioponea mikononi mwake, huo uponyaji utadumu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliokombolewa mikononi mwake, huo ukombozi ukadumu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini siri ni kuheshimu neema na kutokuizoea katika jina la Yesu. Tuko pamoja?
Oh yes.
Nashukuru Mungu amekuwa akinifundisha, na wakati mwingine nikakushuhudia ile kwa ajili ya muda, pengine sitarudia, kwamba yeye ndiye alifanya nijue kwamba wanawake wanaweza kumtumikia Mungu. Nashukuru kwa ajili ya pasta wangu Amwene. Ningemwangalia tu nione, kumbe Amwene atakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Usijidharau kwa jina la Yesu, na usiache watu wakudharau kwa jina la Yesu, maana Mungu ndiye anaitaga watu kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi tulio chini yake. Mungu atusaidie hii neema tukaitunze kwa jina la Yesu. Uongozi wa kanisani, Mungu awabariki sana. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie Mungu si mtu akaseme uongo.
Mungu si mtu ataseme uongo.
Mwambie kwa kumaanisha kwa jina la Yesu.
Mungu si mtu ataseme uongo.
Mwambie ni maandiko kwa jina la Yesu.
Mungu si mtu ataseme uongo.
Mwambie ni Hesabu mlango 23:19 kwamba Mungu si mtu akaseme uongo.
Ni hesabu ya kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala si mwanadamu akajutie iwapo amesema hatatenda.
Wala si mwanadamu hata ajute. Yes.
Ai, mbona umeacha kumwambia? Na nikakwambia mwambie kwa sauti yenye afya katika jina la Yesu.
Yes.
Mwambie iwapo amesema hatatenda.
Iwapo amesema atatenda,
Iwapo ameahidi hatafikiriza.
iwapo ameahidi atasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjibu kwa sababu si mtu atatenda,
Kwa sababu si mtu atatenda,
na kwa sababu si mwanadamu atatekeleza.
na kwa sababu si mwanadamu atatekeleza.
Haleluya. Ni wangapi wanaamini hayo maneno kwa jina la Yesu?
Amen. We believe in Jesus.
Imefika wakati tukajue kwamba Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu tu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mipaka yote ambayo tumejiwekea ya kuwekea Mungu vipimo inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe mambo mawili ni hivi. Mwanadamu anaweza kudanganya kwa nini? Kwa sababu chochote kile cha mwanadamu kina kipimo. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Uweza wa mwanadamu unapimika, ni kweli si kweli?
Kweli.
Nguvu ya mwanadamu inapimika, kweli ama si kweli?
Kweli.
Hekima ya mwanadamu ina kipimo ama haina?
Inayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na upendo wa mwanadamu una kipimo ama hauna?
Una kipimo.
Ndio maana unapenda leo na kesho haupendi, eh?
Yes.
Maana sisi ni wanadamu tu, si ni kweli?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaitwa Mungu maana yeye ni Mungu, akisema anatenda.
Amen.
Hekima yake kamwe haina mwisho.
Yes.
Akili zake hazichunguziki kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi akaahidi kitu. Yaani leo nilikuwa natafakari hayo maneno nikasema eti ukute Mungu anajuta. Anasema nikamwahidi mwana lakini saa hii nimeshindwa kumpa. Huyo siye Mungu tunayemhubiri kwenye madhabahu hii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Anafanya njia kule jangwani, maana yeye ni Mungu na hatengenezewi njia na mwanadamu.
Oh yes.
Na siku ya leo anaenda kukujibu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Naenda kufundisha kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nimeruhusiwa na baba yangu nikafundishe, na kwa hivyo sitaki kwenda nje ya mafundisho katika jina la Yesu. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Isaia. Isaia mlango wa 6. Isaia mlango wa 6. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye ametangulia. Najua kabisa Mungu amemtumia akazungumza na wewe. Isaia mlango wa 6. Na mwenye Biblia msomi mzuri akatusomee katika jina la Yesu. Hesabu mlango wa 6 katika jina la Yesu Kristo.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes. Wote tumefika hapo. Naona wengine hawajafika, tafadhali harakisha tu mkono wako. Iko kwenye Agano la Kale. Watu wa Arusha nawapenda sana sana sana, mko moyoni mwangu na nafurahia kuona Mungu amesimama pamoja na nyinyi ubali huu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Isaia mlango wa 6. Tutaenda kukubaliana na neno la Mungu. Naweza nisishauti sana, lakini amini kwamba Mungu atakunenea kwa jina la Yesu. Mlango wa 6 kuanzia hapo moja, sote naamini tumefika katika jina la Yesu Kristo. Tusomee mtumishi wa Mungu, pastor, tusomee.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia.
Twende taratibu. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, kichwa cha ujumbe huu kama unaandika, andika lazima mfalme afe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Lazima mfalme afe katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine utashangaa hicho kichwa, lakini hivyo ndivyo Mungu ameniambia siku ya leo kwamba ambia watoto wangu lazima mfalme afe kwenye maisha yangu. Yaani nikisema maisha yangu kwamba maisha yako wewe, uandike hivyo, lazima mfalme afe kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, endelea pastor.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana
nalimuona Bwana
ameketi katika kiti cha enzi.
ameketi katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimamie hapo mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka niongee maneno haya katika jina la Yesu. Kila mtu yeyote ambaye ameitwa kwa jina la Bwana ana mfalme wa kushughulikia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi na wewe tulioitwa kwa jina la Mungu wetu tuna mfalme ambaye Mungu anatazamia tukamuue katika jina la Yesu. Na leo hii nakwambia ni siku ya kuua mfalme huyo katika jina la Yesu.
Na leo utarudi ukiwa umemuua kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu.
Amen.
Maana nasikia neema inatosha kuua hao wafalme katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka nikwambie, Uzia akasema katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Nataka kusema hivi, gharama, the price. Sema the price.
The price.
The price.
The price.
Ambao kwa Kiswahili ni gharama.
Yes.
Gharama yako wewe na gharama yangu mimi ya kumwona Bwana ni mpaka mfalme afe kwa jina la Yesu.
Yes.
Narudia kanisa kwa jina la Yesu. The price, gharama ya kila aliyetaka kumwona Bwana lazima ashughulikie mfalme amue katika jina la Yesu.
Amen.
Ni wangapi wanataka kumwona Bwana katika maisha yao? Basi nataka nikuhakikishie unaye mfalme wa kuua kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizi network zinaingia. Si network zinaingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha neno la Mungu. Na hili neno lina uwezo wa kukomboa mia kwa mia katika jina la Yesu. Hili neno lina uwezo wa kukutoa kwenye shimo mia kwa mia katika jina la Yesu. Nguvu ya neno hili ina uwezo wa kuvunja hiyo kaburi katika jina la Yesu. Lakini maandiko inasema watajua kweli na ukweli utawaweka huru.
Yes.
Sasa ukishajua kwamba mfalme lazima afe, hiyo ndio kweli, na kuhakikisha huo mfalme amekufa, huo ndio uhuru wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kupenda mafundisho. Maana Mungu anarudisha kanisa lake kwenye ile misingi ambayo ni ya kweli, misingi ya kujua neno la Mungu, misingi ya kumjua Mungu. Na ndio maana ninasema hivi, umefika wakati Mungu anatufundisha ukamjue Mungu wako, nikamjue Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu baba yetu Nabii Joe amekuwa na bidii ya kutufundisha. Na ndio maana ninasema hivi, mimi kwangu nimeamua Mungu anisaidie huyo mfalme ambaye amekuwa kizuizi changu cha kumwona Bwana aondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimeamua kweli.
Yes.
Haya ndio maamuzi ya moyo wangu. Sitaki kuishia wokovu wa kuona wengine wanasonga mbele na mimi sisongi. Nataka huyo mfalme anayenisuilia kusonga aondoke, mimi nisonge mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka nijue huyo mfalme ambaye amekuwa kizuizi cha utukufu wa Mungu kuonekana kwenye maisha yangu, nimjue, nimuondoe, utukufu wa Mungu ukaonekane kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ndio maana nikakwambia hutajuta kwa nini ukaja jioni ya leo. Maana utajua mfalme, utahakikisha kabisa kwamba ameondoka kwenye maisha yako. Katika mwaka ule, kumaanisha Isaia alikaa miaka mingi akiwa na mfalme Uzia, lakini anasema katika mwaka ule. Nataka niseme hivi, haijalishi miaka mingapi umekaa, lakini umefika, huu ndio mwaka tutakuwa tukisema katika wakati ule kulikuwa na corona, ndio Mungu wangu ameniinua kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ule mwaka watu walikuwa na hofu za kifo, huo ndio wakati nilimjua Bwana mwenye uzima na akanitoa chini akaniinua chini juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Bwana anatafuta watu, Mungu anatafuta watu eti wamjue, ajitakazie jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema nikamuona Bwana, kwamba kwako wewe Ili umuone Bwana, kuna jambo lazima litakukosti. Kukosti. Kufa kwa mfalme si jambo rahisi, si ni kweli? Kwa sababu mfalme ni mtu aliye na mamlaka eti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli eh?
Amen.
Ni kwamba alikuwa ana utawala fulani kwenye maisha ya Isaia. Ni kwamba kuna eneo fulani alikuwa amelishikilia kwenye maisha yake. Lakini naamini kwamba ilifika mahali Isaia akaamua, kama vile mimi na wewe tunaenda kuamua, na mwisho wa yote akamuona Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia kwamba kama kuna kilio niko nacho kwenye maisha yangu, mimi nataka kumuona Bwana. Haijalishi ni nani atakufa, lakini nataka kumuona Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kulala njaa, lakini nataka kumuona Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima rafiki yangu tufikie hapo kwamba kwa gharama zote tunaenda kumuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea pastor, katika jina la Yesu Kristo. Nilimuona Bwana. Ehe.
Biblia inasema kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ndio. Yes. Ndio. Ehe.
Mstari wa pili, juu yake walisimama maserafi,
Mstari wa pili. Juu yake walisimama maserafi.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Ehe.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio.
Mstari wa 4, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa. Mstari wa 5, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, na kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Amen.
Sana mchungaji wangu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ikaendelea kusema ya kwamba akamuona Bwana na akaona ameketi katika kiti chake cha enzi, na ndio hapo akagundua kwamba ole wake, akasema ole wangu, mimi ni mtu wa midomo michafu na nimekuwa nikikaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Sikia nikwambie kitu nilikuwa naelewa siku ya leo. Iwapo mtu angekuwa ameenda akamwambia Isaia kwamba wewe ndugu yangu, wewe ni mtu wa midomo michafu, ukweli ni huu, Isaia angekuwa amekubali. Ni kweli?
Amen.
Ni kweli ama si kweli? Eti mtu amemtokea akamwambia wewe una midomo michafu, hangekubali. Mimi ninaamini 100% hangekubali. Lakini wakati aliona Bwana ndio aliweza kujiona vizuri katika jina la Yesu.
Amen.
Na kutangazia katika jina la Yesu, kuanzia leo utaanza kujiona vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfalme akifa lazima macho yafunguke katika jina la Yesu.
Amen.
Isaia angeona wengine wana midomo michafu, angeona mdomo wake ni mchafu, lakini akamwona Bwana akaona midomo yake ni michafu.
Yes.
Kuanzia leo katika jina la Yesu, wacha Bwana akupe kujiona vile ulivyo kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati mwingine tumeenda mbele za Bwana na hata mbele za watu, lakini kwamba kwa sababu hatuna uwezo wa kujiona tulivyo, tumelalamikia watu, tumeona watu. Lakini kuanzia sasa, kwa sababu macho yetu yanafunguka, ni ombi langu katika jina la Yesu, aliye kwenye ibada hii, Mungu akupe neema, macho yako yakafunguke kwa jina la Yesu.
Yeah. Mm. Oh yes. Mm. Amen. Amen.
Macho yafunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Masikio yafunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakaa tena kanisani watu ambao masikio yao yamezimba. Lazima masikio yetu yafunguke kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Unasema amen ya kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaamini kwamba hivi ndivyo Bwana anaenda kutenda katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakwambia hivi mwakani, mwaka kuliko tangazo corona, nikapata Mungu amenizungumzia. Akaniambia huu ndio wakati mzuri kwako wewe kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikaamini kama vile naamini hata saa hii na kesho kwamba haya sio majira ya kufa, haya ni majira ya kujielewa. Haya ndio majira ya kujiona kama vile Mungu anavyokuona.
Mm.
Utoke kwenye kiti ulioketia uanze kufanya kile Mungu amekuitia katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Utoke kwa kuketi usimame ukomboe hiyo jamii yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Utoke kwa kujidharau usimame na ujasiri wa Mungu wako ukalete uponyaji kwa wengi kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Mungu anataka kanisa, watoto wanaomjua, na bidii zote zimefanyika za kufundishwa. Maandiko inasema mjue Mungu sana, uwe na amani, na ndio mema yatatujilia. Kwenye kitabu cha Ayubu anasema mjue Mungu sana. Kuna kumjua na kuna kumjua sana. Naamini kwenye Ayubu mlango wa 22, 21 ama upside 21, 22. Utaenda kucheki baadaye. Mjue Mungu sana, uwe na amani. Kwa nini watu wengi wanakuja kanisani alafu wanakosa amani? Kwa sababu kuna sehemu wamebakisha ya kulipa gharama ya kumjua Mungu, na sio kumjua tu, ni kumjua Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu sana, ukimuona Mungu, nataka nikwambie hiyo aibu ya ndoa yako haitasimama kwa jina la Yesu. Hiyo aibu ya biashara haitasimama kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakubaliana na mimi?
Amen.
Ndipo basi maandiko ikasema akajiona akasema, ole wangu, ole wangu. Na ndio hapo ni wakati wa kuangalia ni mfalme yupi anaweza kuwa ni kisuizi, kwa kisuizi cha kufanya mimi nisimuone Mungu. Maana haja yangu ya kuja kanisani ni ili nimuone Mungu. Tamanio la moyo wangu ni kwamba nije nimuone Mungu kwenye jamii yangu, nije nimuone Mungu kwa ndoa yangu. Na Mungu kama vile nimetangulia kukwambia, si muongo. Mimi nimekaa na huyu baba na nataka nikwambie bado tumeenda Bukoba, sikuamini kile Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote anakaa akiniambia wewe una neema, wewe una neema. Nikienda nikamwambia baba naenda Kutumia neema ulioachilia juu ya maisha yangu. Nimeona watu wakikombolewa, nimeona watu wakifunguliwa, nimeona watu wakiponywa.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusimuone huyu Mungu?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shida yake Isaia, yeye alitambua kwa haraka, akasema mimi ole wangu, mimi mtu wa midomo michafu. Midomo michafu ndio ingemzuilia asifike kwenye kiwango cha kumuona Mungu. Na alipogundua tu, Biblia inasema ya kwamba akaona makerufi ama maserafi ameshuka kutoka juu mbinguni akiwa amebeba kaa la moto.
Maserafi.
Na kwa sababu alikuwa amekubaliana na mbingu, amejiachilia, akaruhusu lile kaa la moto likagusa midomo yake ikatakasika katika jina la Yesu.
Yes.
Kuna watu wamekuwa katika nyumba ya Mungu, na nataka kutangazia kwa jina la Yesu, kama midomo yetu ni michafu, ni wakati turuhusu kaa la moto likachome midomo yetu kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Mm. Amen.
Mimi nimesema mdomo wangu hautanizuilia kumwona Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mdomo wangu hautanizuilia kumwona Bwana. Lazima namwambia Bwana uchome na moto kabisa, utakase kabisa, ufungue kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Kanisa, mnanielewa?
Amen.
Nakumbuka miaka hiyo ya nyuma sana, kukawa nilikuwa na usia fulani. Yule usia mara kwa mara nilikuwa nakaa nasema, oh, mimi naenda kwetu, naenda kwetu, nafungasha hii mizigo, naenda kwetu. Oh, huyu mume siishi na yeye. Na ikafika siku moja nikaamua kumwona Bwana. Nikasema nikirudi kwetu kuna dada zetu ambao wako nyumbani wanalelea watoto wao kwao. Nikirudi kwetu huyu Bwana hataonekana. Dada moja akaniambia, unajua nini? Hakuna mwanamke anaweza kuhubiri akiwa na mume. Nikamwambia uongo. Naomba Mungu atupe uhai kwamba mimi nitahubiri na mume wangu, na kati ya watu nitapeleka mbinguni.
Yes.
Nasemanga ni mume wangu na watoto wangu wa kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kanisa lifuate, lazima mume wangu amuone Bwana, watoto wangu amuone Bwana, kanisa lioge likafuate katika jina la Yesu.
Amen.
Na nikaongezea na baba yangu na Bijo, lazima nihakikishe na yeye tunaonana kule juu mbinguni.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Simshangilie Bwana maana tutaonana kule mbinguni
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo, kwa sababu nilifanya maamuzi na nikamwambia yule dada, utaniona nikihubiri na mume, maana ushauri wake ulikuwa ni mbovu. Alikuwa anataka kunionyesha, oh, hakuna mwanamke anaweza kuhubiri na mume, hakuna ndoa inaweza kukaa na amani. Sikia nikwambie hivi, ukimwona Bwana kwenye ndoa yako itaishi kwa jina la Yesu. Mwisho wa yote nikafanya kitendo kiprophetic. Sema kiprophetic.
Keep prophet.
Ana nabii wako mwenyewe, wewe ni nabii wako mwenyewe, sio? Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua mafuta haya haya, hizi vifaa vya neema ambao tungetoa hapa. Nikaenda nikachukua hayo mafuta, nikatoa ulimi wangu nje kwa machozi mengi, nikapaka ulimi wangu, nikapaka midomo yangu, nikaiambia kuanzia sasa hutasema unaenda, hakuna mahali utaenda katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema wewe kinywa, kuanzia leo unabadilika kwa jina la Yesu.
Yes.
Lazima nikutahiri katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakiambia kinywa hutanena kushindwa tena. Kuanzia sasa anza kunena kushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Kutoka hapo nikaenda kwenye mlango wa nyumba yangu, nikamimina yale mafuta pale mbele, nikasema na we mlango sikia, hapo si hakupiti mtu akiwa amefungasha vitu vyake, na kaa humu ndani ndio kwangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nikwambieje, yale maamuzi Mungu akayaheshimu kwa hata dakika hii na kuendelea na kesho.
Amen. Yes.
Huyo mume anaheshimu Mungu wangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ninakuombea katika jina la Yesu, wacha huo mdomo ukatahiriwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Utahiriwe na moto wa Bwana.
Amen.
Unajua Mungu, kitu kimoja kinanishangazanga kwa Mungu, hananga upendeleo, ni maamuzi. Uliza baba yetu Ibrahimu, baba wa mataifa. Biblia inasema ya kwamba ili Mungu aimarishe agano lake na yeye, kwenye mlango wa Genesis, Mwanzo mlango 17, Biblia inasema ya kwamba akamwambia Ibrahimu, nafikiri kuanzia mstari wa 11 hapo 10 huko kuendelea, akamwambia Ibrahimu, ili niweze kuimarisha agano na wewe, utafanya hivi, utaenda wewe pamoja na uzao wako. Wakati huo alikuwa bado hajampata Isaka, alikuwa na Ishmaeli. Naona Ishmaeli alikuwa na miaka kama 13. Baba yetu Ibrahimu alikuwa anaelekea mwaka wa 99 huko. Akamwambia utaenda wewe pamoja na jamii yako, hata na mgeni aliye kwako, nenda ukajitahiri wewe na utahiri watu wa nyumba yako. Ndio hiyo itakuwa ni ishara yangu mimi kuimarisha agano pamoja na wewe.
Amen.
Na Ibrahimu kwa sababu alitamani kuona Mungu kwenye maisha yake na kuona neno la Mungu likitimia kwenye maisha yake, Biblia inasema ya kwamba akarauka, akaenda akatafuta kisu cha gumegume, akajitahiri gomvi ya moyo ya mwili wake, akatahiri watu wa nyumba yake, akatahiri hata na wageni na wajakazi. Na kutoka hapo Mungu akaimarisha agano na yeye. Nataka nikwambie mtoto wa Nabii Joe, Mungu ni Mungu wa agano, na ili agano liimarishe kuna nyama za kujitahiri. Leo hii hatutahiri miili yetu, tunatahiri mioyo yetu.
Amen.
Narudia kwa jina la Yesu, kinywa cha moyo wako kikatahiriwe kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo vizuizi vikastahiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hicho kinywa kisikufanya usimuone Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dosi inaweza kuwa ni kali, lakini hii ndio uponyaji, si ndio? Ni kali lakini tunapona hivyo hivyo katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kwani ilikuwa ni jambo rahisi kwa Ibrahimu? Ilikuwa ni jambo rahisi kwa Ibrahimu?
Hapana.
Mzee wa miaka 99 angeamua kugoma asijitahiri, ingewezekanaje? Leo hii angekuwa na sifa za kuitwa baba wa mataifa. Leo hii angekuwa na huo utukufu na heshima hizo zote za kuitwa baba wa mataifa. Leo hii tunaitanishwa na yeye, lakini kati ya vitu vilivyomgharimu vikamcost ni kutahiri maisha yake. Naomba hata kama inakugharimu dadangu, mamangu, babangu, tuamue kuchoma mioyo, kutahiri midomo yetu, mioyo yetu, maisha yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumeona kisuizi kimoja, hicho kilikuwa cha midomo michafu. Sijui leo hii kisuizi chako kinaweza kuwa ni nini? Maana tuko kanisani, kuna vitu vinatuzuilia, lakini hatutaki kujua. Ni wakati tutafute neema ya Mungu tujue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine pengine usia wake anaweza kuni kutokuamini kwamba saa hii unaniona nikihubiri na una yale unajiambia moyoni.
Wengine ni shaka kwamba hata kama mtumishi wa Mungu angetoa jasho kiasi gani, anakubaliana na shaka. Na kwa hivyo shaka zimekuwa ni kizuizi chake kikubwa. Wengine wamekuwa ni uongo. Uongo tu unafanya mtu hawezi kumwona Bwana, maana atadanganya na watumishi wa Mungu. Mi sijui, sikwambii ni wewe, lakini tunajiangalia kwa neno la Bwana, maana neno la Bwana ni kioo. Bwana Yesu asifiwe. Kioo kile kinatuangalia vizuri, sio hicho cha kwako. Hicho unajiona tu maumbile, lakini neno la Bwana linaona mpaka huko ndani, linakumulika mpaka huko ndani, na linakwambia he, huyu ndiye usia wako. Sijui usia wako ni nini. Usia wako anaweza kuwa ni manunguniko. Nikijiandaa nikawa nasikia Mungu ananizungumzia maneno yako kwenye Hesabu mlango 12 ama 13 hapo. Inasema ya kwamba wana wa Israeli, watu ambao walikuwa Mungu amekusudia kuwapeleka katika nchi ya Kanaani, nchi yenye maziwa na asali. Biblia inasema ya kwamba wakamnungunikia Mungu, wakamnungunikia Musa. Wakawa wanasema ni heri hatungetoka katika nchi ile yetu. Wakataja vitu dhaifu, vitu vya macho. Wakawa wanataja ni heri tungekaa ile nchi ambayo tulikuwa sijui tunakula nyama, sijui tunakula vitunguu saumu, sijui tunakula vitikitiki maji. Wakataja vitu visivyo na maana. Wakasema ni heri Mungu angetuachia kule, tufie kule. Na kutokana na hiyo manunguniko, wengi wao ambao Mungu alikuwa amekusudia kuwapeleka Kanaani hawakufika kwenye nchi ya Kanaani, wote wakaangamia jangwani. Ni ombi langu katika jina la Yesu kwamba mimi na wewe hatutafia jangwani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia kwa jina la Yesu, chini ya neema hii na mafuta haya ya Bwana Yesu ambaye amempaka baba yetu, kwamba hatutafia jangwani kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Lazima tuingie kwenye Kanaani yetu.
Amen.
Lazima tuingie kwenye ahadi zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manunguniko tu. Nikakumbuka Nabii Joe miaka ile ya zamani zamani sana. Sijui kama anaweza kukumbuka hayo maneno. Akatuambia mtu wa manunguniko, Mungu akimpima anaonanga ni mtu aliyedharau Mungu. Na ndio hapo akamuuliza Musa, watu hawa watanidharau mpaka lini? Wakikutana na kitu kidogo tu, janga kidogo tu, majaribu kidogo tu, hakuna aliyelede kustahimili, hakuna aliyelede kulipa gharama, hakuna aliye tayari kuvumilia. Ndio maana leo utamuona mtu kanisani, kesho hayuko. Ndio maana leo mtu ataiba hapa, ho hapa sitoki, sitoki, sitoki. Alafu kesho ukikutana naye kule barabarani, sio wa Soul Healing tena. Hiyo pepo ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ninatangaza tena katika jina la Yesu, sisi Mungu hajatuita tufie jangwani. Mungu ametuita tuende katika nchi ya ahadi. Kuna Kanani yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikutarajia, nimekuwa nikijua kwamba siku moja, samahani niseme hii kwa ajili ya kukutia moyo. Nimekuwa nikimwamini Mungu haswa kwenye majira haya ya corona, maana Mungu ana tabia ya kufanya mambo wakati hali ni ngumu. Nilikuwa namwamini Mungu kwenye majira haya, lazima maisha yangu yabadilike, lazima watu wamjue Mungu.
Na nimekuwa nikitiwa moyo na baba yangu. Ananiambia lazima. Siku moja akaja juzi juzi akaniombea, na kati ya hayo maombi yote kitu nilisikia ni kwamba alisema, Mungu amekutumikia hapa tukimuona, naomba umuheshimishe hapa hapa. Na nikaweka imani yangu kwa hayo maneno kwamba Mungu ataniheshimia hapo hapo, maana hapo hapo ndio nimemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii nakwambia, jana kumerushwa picture. Mungu amenijalia kwa neema hii, nikapanda juu ya ndege, nikaenda na ndege, nikarudi na ndege. Hiyo inaitwa neema na upako wa mtumishi wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote waliokuwa wanadharau neema hii wameanza kunipigia picture. Mwingine anasema mama, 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 mama. Anaita mama isiyoisha. Aliyesema kimama, sasa anasema mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wakajue Mungu wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si unaona kwangu imetokana na kuheshimu neema. Hii sitakagi kuichezea. Yaani ni heri nilie machozi, lakini nisiichezee. Maana ninajua kama vile nilitabiriwa nikaambiwa nitakuwa nguzo kanisani, miaka zaidi ya 20 imepita, na saa hii ninaamini katika jina la Yesu Kristo, nguzo ni kitu kilio imara. Lazima nifanye wengi wasimame katika jina la Yesu. Lazima nifanye dunia ikajue Yesu. Na hiyo ndio sababu yako ya kuwa kanisani eti. Mungu anataka afanye mambo kukupitia wewe, ndio akajitakasie jina lake, akajitakaze kukupitia wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko, nikashangaa, manunguniko tu, kumnungunikia mtumishi wa Mungu. Kumbe huyo ndiye alikuwa mfalme ambaye alikuwa anafanya wasiende, ambaye alifanya wafie jangwani. Manunguniko, kulalamika. Natoa sadaka lakini nanungunika. Nasimama na huduma lakini nina malalamiko. Hiyo ni Kiswahili ya sawa? Maana mmenyamaza nikafikiria nakosea Kiswahili. Nakosea Kiswahili. Nitafute interpreter. Iko sawa Kiswahili yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika. Wale walikuwa wanalalamika, wanasema oh, tumemfuata Musa, tutafia jangwani, ni heri hatungemfuata. Naye Mungu akasema kama vile vinywa vyenu vimenena ndivyo itakuwa kwenu, na kama vile vinywa vyao vilinena wakafia jangwani. Sijui kwako wewe, maana hii kitu imewekwa na Roho Mtakatifu kwamba waliponungunika hawakufaulu. Mungu aliona wamemdharau sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaongeagaje wewe peke yako huko. Nataka nikwambie hivi, mimi miaka yote na ninaongea nikimhofu Mungu, sijawahi kumwangalia. Sorry, mtanisamehe sana, natangulia kuomba msamaha kama nitaongea baya. Lakini nataka niseme hivi, sijai angalia baba yetu Nabii Joe kwa macho kwamba nataka anisaidie. Namwangalianga kwa macho kwamba mimi ningetamani nimsaidie. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kama vile angekuja Kenya miaka hiyo ya nyuma, nikimwangalia nasema, oh, mbona huyu mtu mzuri hivi? Mbona kijana mdogo hivi? Samahani, nisamehe babangu kama umesikia. Mbona anampenda Mungu hivi? Mbona anapenda kufunga?
Wakija kwangu, aliletwa na mama siku moja, koko fulani, na kwa sababu mimi ni jirani ya kanisa hata sasa, wakaniambia tumekesha pale kanisani, lakini tunaomba tu kama ungetupashia maji ya moto. Yaani mambo hayo yakawa yananigusa tu, atoke ubali huo aje akeshe, wakati mimi nang'orota tu. Watu wa Mungu, angenigusa sana, na hiyo ndio ikafanya moyo wangu, sikudanganyi. Kuna wakati nilikuwa nimeazimia, na sisemi hivi ukasema nakwambia ama nakusawishi ndio ukafanye, no. Nakwambia hivi nikimuhofu Mungu, maana ninajua kabisa pasipo Mungu siwezi kuongea kile ninaongea. Lakini kuna wakati niliazimia, ningekuwa na ploti yangu ningeuza nimpe hela akahubiri Injili. Nakwambia nikihofu Mungu wa Israeli, nikawa nasema ningekuwa na ploti yangu ningeuza nimpe akanunue vyombo. Wakati wananiambia sister, mimi sina speaker, nasumbuka kwa ajili ya speaker, alafu najichukia, naona siwezi. Natamani ningekuwa na huo uwezo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nyakati zile ni mtu simjui, ni wa taifa simjui, lakini mana macho yangu yalikuwa yamefunguka. Na hiyo ndio inatuletea shida. Macho yakiwa, mtu akiwa na roho ya upofu ni shida kubwa sana, maana anaona mambo kimwanadamu, haoni mambo kiungu. Na ndio maana nikaomba Mungu tufungue macho yetu ya rohoni, tuone mambo kiungu na tufanye mambo kiroho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So nikawa mimi namuona kiroho, simuoni kimwili. Namuona ni kakaangu mdogo, atawezaje? Mbona mimi ni mama na siwezi kuhubiri hivi? Hiyo ndio ilifanya Mungu akaniita mchungaji. Kwetu ni zile damu chafu ambao pengine hata Mungu hakuwa na mahesabu ya kutuita kutoa mtumishi kule. Lakini sasa hivi nyumba yetu ina wachungaji karibia 7. Kwa jina la Yesu naongea ukweli wa Mungu. Mabradha zangu, ndugu zangu, na kuna wakati nyakati hizo nimewahi kwenda mlimani na nikamwambia tuombee ndugu zangu, maana kaka zangu 7 hakuna aliye na mke, wameachana. Na ukitafuta shida sio wake zao, shida ni kaka zetu, maana walikuwa na maroho hayo ya kijamii, ya ukoo, ule urithi mchafu kwenye damu. Lakini kwa sababu nimesimama nikaheshimu hii neema, Mungu amesababisha na kwetu baada ya kuomboleza saa hii tunacheka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa sio uketi, uko hapa sio usikie tu, uko hapa uchukue neno la Mungu lile unapewa hapa, likubadilishe, likufanye kile Mungu anataka. Ukimbie na hilo neno kwa jina la Yesu, ukabadilishe kwenu kwa jina la Yesu. Kaka zako wanalewa kwa sababu yako. Unaweza usinipende, lakini kweli ndio unaweka mtu huru. Bwana Yesu asifiwe. Mi wakati ule mimi ni wanane kwetu, kati ya watoto 11 mimi ni wanane. Lakini nilipoanza kujitabua nikasema kwamba hapa sikuangalia mzaliwa wetu wa kwanza, sikumwangalia first born, simwangalia aliyefuata, simwangalia na watatu na wanne na watano mpaka wa saba. Nikasema najiangalia mimi niliye kanisani, najiangalia mimi ninayejua Mungu kupitia watumishi wake, na ninakaamini kwamba kupitia mimi kwetu kutabadilika, na kuambia kumebadilika kwa jina la Yesu. Aibu zilizokuanga kwetu hasiko tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo aibu zikaondoke kwa jina la Yesu. Mungu akutumie uondoe hizo aibu katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akutumie watumishi wazaliwe nyuma yako kwa jina la Yesu.
Lakini lazima mfalme afanye nini? Afe. Na kuna gharama eti ya kuona huyo mfalme amefanya nini? Ameanguka, amekufa. Gharama ya kukaa na Mungu vizuri, kwamba eti si lazima niombe ndio Prophet Joe ajue ninaomba. Tauko silini naomba, namulilia Mungu. Maana kile Mungu anatafuta mioyo yetu sana kuliko vitu tulivyo navyo. Maana moyo wa mtu ukiwa mzuri, hela zako utatoa na zisikusumbue. Sijai juta. Na nikwambie eti hata kufungua kanisa nilijua hapa anaweza kuwa na neema ya pesa, lakini nikajua simwambia ninunulie chochote, natangulia kufanya. Kama atakuja kuona kile nimefanya, aguswe na Mungu anisaidie, atafuata. Nikamwamini Mungu, nikanunua maspika, nikanunua keyboard, nikanunua microphone. Pastor David, ni kweli ama si kweli babangu? Ninaongea kitu cha kweli. Nilimrushia kwa WhatsApp, nikamwonyesha amplifier, nikamwonyesha keyboard, nikamwonyesha. Na je, ningesema nimewahi kumnunulia speaker nyingi sana, sasa ni wakati wake na yeye aninunulie. Mimi sikumnunulia yeye speaker, nilinunulia Mungu ili kazi yake iendelee mbele. Watu wa Bwana, mnanielewa? Ni wangapi wamekwasika? Hakuna aliyekwasika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningesema mtumishi wa Mungu, nimesimama na wewe sana, nimekopa akala vizuri, mimi hapa. Kuna wakati ameingia Kenya, nikamuuliza baba, hizi ndizo nguo mhubiri mkubwa hivi? Samahani baba, ufunge masikio, naomba usinisikie, lakini niruhusu, maana sina njia nyingine ya kusaidia hawa watu. Kamuuliza baba, hizi ndizo nguo zako? Nikampeleka dukani, nikampima suti ambayo sina shilingi ya kulipa, lakini nina imani kwa Mungu kwamba atavaa hii suti. Na kesho yake tukachukua hiyo suti, nikabaki nikilipa deni. Leo hii ndio maana napanda juu ya ndege, leo hii ndio maana naenda mataifa kwa jina la Yesu. Ndio maana Tanzania inakubali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na wewe utakubalika Kenya kwa jina la Yesu. Ndio maana mipaka itakukubali kwa jina la Yesu. Mambo hayajagi hivi hivi, kuna gharama ya kulipia eti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna gharama ya kufanya nini?
Ya kulipa.
Ya kulipia. Neno la Mungu una gharama ya kufanya hilo neno litimie. Limeshatamkwa kwako. Ningetamkiwa kwamba nitakuwa nguzo, kama vile nilitamkiwa ni kwamba utakuwa nguzo kanisani, ningenyamaza tu na niketi ningoje mpaka Nabii Joe aje aniombee, ningekuwa nguzo. Si kama sasa nimekaa zaidi ya miezi 7 sijakuja hapa. Natamani hii neema, lakini mipaka inatuzuilia. Lakini shetani ashindwe, lazima mipaka ifunguke kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Corona lazima ife kwa jina la Yesu, ili tukamuone Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwa mfalme. Ni mfalme upi? Maana ninajua kabisa, nimetangulia kukuambia, Mungu si mtu adanganye. Hajafanya saa hii, atafanya. Lakini unajua akifanya, iwapo huyo Uzia ako hai, atakusuidia kumuona. Kuna watu wengi wameponywa, lakini baadaye huo uponyaji usidumu, ukakosa kudumu. Kwa sababu gani? Usia wa manunguniko, usia wa kulaumu, usia wa makelele, usia wa mazoea, akasuilia wasipokee. Sijui, Najua Mungu ananena na wewe. Pengine ni usia wa tamaa ya kimwili, tamaa ya mwili. Maana nimekuwa nikimuuliza Mungu, si tulishinda ujanani mwetu, saa hii kuna vijana watashinda? Tulishughulikia tamaa hiyo, inajaribu kuinuka, unanyamasisha, unaikemea, unaiambia wewe tamaa, hutafanya nisimuone Mungu, lazima nimuone Mungu. Lakini leo hii sijui. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa dadangu, mtoto wangu, usikubali ikakumaliza. Eti kijana anakuambia hawezi kukuoa kutokana na ile tamaa, lazima akujue kivingine. Mwambie shindwe, enda na huko kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliishi kanisani nikijiambia hivi, iwapo wanaume wa Kenya wataisha nikiwa sijapata wangu, hata kutoka Amerika anaweza tumwa kwa meli aje atafute kwa akina Jenny Munge ni wapi. Hiyo ndio imani nilikuwa nayo. Kwa hivyo sikubali, sikuruhusu hizo tamaa zinisumbue, au vijana vijana wanisumbue, hao waume waume wanisumbue. No, niliweka msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana niligundua huyo ni usia mwingine anazuiliaga vijana eti. Na Biblia inasema nini? Kwenye naamini ni kwenye Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8. Mathayo mlango wa 5, nauliza kwa ajili ya time nisikosee. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8 inasema hivi, ni heri wenye moyo chafu, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini ingine tunataka kuona? Si ni Bwana tu.
Bwana tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyo Uzia, mfalme wa kiburi, wa madharau, wacha afe siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Enda sirini mwako, fanya maombi, mwambie Bwana, nataka huyu Uzia. Jirani wako anaweza kuwa hamjui, lakini Mungu anajua. Mwambie Mungu, nisaidie huyu Uzia afe katika jina la Yesu. Nataka nimuone Bwana. Maana huwezi ukamwona Bwana ukabaki na magonjwa kwa jina la Yesu. Huwezi ukamwona Bwana ukabaki madeni siku zote anakutesa. Lazima siku moja ya moja hayo madeni yataondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukamwona Bwana na huyo mwanaume akaendelea kuwa kichwa. Lazima siku moja Bwana atamfanya ajue yeye ndiye Bwana wa mabwana na yeye aweze kusikia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitoka hapo nikawa nakumbuka maneno kwenye Methali 4, naamini kwenye mstari wa 23. Biblia inasemaje? Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kunatoka chemi chemi ya maji ya uzima.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyakati za kulinda mioyo yetu
Yes.
kuliko vitu vingine ambavyo tunang'ang'ana kulinda. Jukumu la kwanza ni kulinda moyo. Watu wanaweka mageti makubwa kwao, mabenki yanalindwa na maaskari, lakini sijai kuona mtu akiomba moyo wake ulindwe na maaskari. Ila kuna maaskari wa Roho Mtakatifu wanalidaga mioyo yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda moyo wako, maana tuko kwenye nyakati za hatari. Tuko nyakati ulikuwa unaona mtu, leo hii umuoni. Na Yesu lazima akapate kanisa.
ambalo litafanana na yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio pale Biblia inasema ya kwamba baada ya mdomo wake kuchomwa, akasikia sauti ikiuliza, ni mtume nani? Ni nani atakayeenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwa sababu anaenda kutusaidia na kuchoma mioyo yetu na kusaidia vizuizi vyote viondoke, utaenda kusikia maelekezo kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawe mmoja wa kutumwa na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana umefanya maamuzi.
Oh yes.
Umefanya maamuzi kwamba nafuata neema ya Bwana iliyo mahali hapa, kwamba sisoei neno la Bwana katika jina la Yesu, kwamba lazima hili neno likazae matunda.
Ndio. Amen. Amen.
Maana Biblia inasema ya kwamba yeye alituchagua kabla ya kutuchagua, kabla ya sisi kumchagua, akatuweka ili tukazae matunda na matunda yakaweza kudumu.
Yes. Yes.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini neema ya Kristo itatuwezeshea. Neema ya Yesu Kristo itatufundisha katika jina la Yesu Kristo. Na saa ile tu alipokubali, ndio hapo Mungu akaanza kutenda kazi pamoja na yeye. Saa hii hii natangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ataanza kufanya kazi pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Mungu atafanya hiyo biashara pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Maana pasipo Bwana kufanya hiyo biashara pamoja na wewe, na kuambia tutaweka bidii kubwa, lakini matokeo ni kidogo sana. Lakini tukimhusisha Bwana, tukimhusisha Bwana, anaenda kutusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu katika jina la Yesu Kristo kwamba Roho Mtakatifu atajifunua kwako. Roho Mtakatifu atakusaidia. Maana kweli si kwamba upako hatuna, si kwamba neema haipo. Lakini kwa nini nikae mahali pamoja? Kwa nini nisimuone Bwana? Kwa nini? Kwa nini watu wasione Bwana katika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu si mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na kwa sababu anajua hatuwezi, ni wakati wa kujiona kama vile Mungu anataka tujione. Jiangalie wewe mwenyewe kwa jicho ya rohoni. Nimegharimikaje? Nimechangiaje hii neema ili nifike kwenye hicho kiwango, ili Mungu akaniheshimishe? Kuna wakati nimedharauliwa sana, lakini wakati wowote nilikuwa naambia moyo wangu, moyo wangu elewa hivi, hizi dharau ni za muda tu, maana Mungu wangu ataniheshimisha siku moja katika jina la Yesu. Nilikataliwa sana. Sijui kama kuna mtu amewahi kataliwa kwenye viwango, nimewahi kataliwa, lakini kumbe sikuwa nakataliwa ili nifie jangwani. Sikuwa nakataliwa kwa sababu Mungu alikuwa ananichukia. Siku moja Mungu akaniambia hivi, si kwamba nakuchukia, akaniambia nataka nikuandae ili siku moja utasimama mbele za watu na watu watanijua mimi kukupitia wewe. Nikaanza kupambana na wale walikuwa wananikataa. Huyu mume wangu ambaye nakwambia saa hii namsifu na anasemanga eti mimi ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anapiga simu kwetu nyumbani anasema mimi sikumwambia Mungu nataka kuoa mchungaji.
Anasema achane na huo uchungaji. Sasa mimi ninaamini ningeongea na watu wetu nawaambia hivi, uchungaji ungekuwa ni rida kama hii nimefaa, ningeenda niivue, si ni kweli? Lakini sasa ni kitu kiko ndani. Nikasema mwanaume, sipambani na wewe, naenda kwa Bwana. Bwana atajifunua kwako. Saa hii amemwambia baba yetu, mwambie arudi nyumbani pia na sisi atuhubirie. Bwana Yesu asifiwe. Eti mume wangu anataka nikamhubirie, na si kwamba hakuna wahubiri. Hapana, usia wake amekufa, amemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siri ni kwamba wacha kujiwekea mipaka kwamba biashara haijakaa vizuri, si kwamba kuna shida. Mungu anataka kutengeneze vizuri. Mungu anataka kukuandaa vizuri. Hela hizo zikija, utakaa ukisema kama sio Bwana leo hii singekuwa vile nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mikono yetu. Mungu anatuandaa. Mungu si kwamba anakutesa eti. Mungu si kwamba anakuonea. Ni kwamba kuna hatua Mungu anataka uchukue. Ni kwamba kuna maamuzi ya kumaanisha ambayo Mungu anataka ufanye. Fanya kwamba nitamuona Bwana. Haijalishi ni wangapi wamefanya maamuzi tofauti, lakini nimefanya maamuzi. Lazima watu wakajue Bwana. Lazima watu wakamuone Bwana. Lazima watu wakaone nguvu za Mungu wangu katika jina la Yesu. Ungekuwa unanena na huyu Bwana sahi, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie. Biblia inasema ya kwamba dhabihu ya moyo uliovunjika na kupondeka Bwana hawezi akaidharau. Bwana anataka mioyo yetu ikawe ni mioyo ya kuvunjika na kupondeka mbele zake. Tukawe na ule wepesi wa kuingia mbele za Mungu, tukawe na ule wepesi wa kumlilia Bwana, tukawe na ule wepesi wa kumtafuta Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuabudu Mungu wa majeshi. Heshima zote ni zako wewe Mungu wetu, maana huwezi ukafananishwa wala huwezi ukalinganishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ndio umekuwa ukitufundisha, wewe ndio ulisaidia Uzia kwenye maisha ya Isaia akafa, ili Isaia muone Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio unataka kanisa lako Bwana, chochote kile kingekuwa mfano wa Uzia, chochote kile kingekuwa aina ya mfalme, mfalme wa kwenu, mfalme wa hasira, mfalme wa tabia mbaya, afe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ndio unatamani tukajiachilie kwako ili akaweze kufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakiri tena na tena Bwana kwamba tunategemea neema yako tu katika jina la Yesu. Karaboshe katarabozaya indeleleboshe ketelebozaya uyandararaboshe kandariraboza kararaboshe ketelebozaya katika jina la Yesu. Mwambie kwa maneno yako tu mwenyewe. Fungua kinywa chako mamangu, fungua kinywa chako kakangu. Huu ndio uponyaji kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninataka kufanya maamuzi kweli kweli, maana nataka nikakujue. Mungu anataka umjue Mungu binafsi, sio Mungu wa watu wengine, Mungu wako katika jina la Yesu Kristo, kwamba hata wakati wa dhiki utajua kumwendea Mungu wako katika jina la Yesu. Hapo ndipo itafika changamoto zikitokea, hautakimbia changamoto, utakimbia kwa Mungu ambaye anatatua changamoto katika jina la Yesu. Ndio hapo itatokea shida zikitokea, hautaenda kutafuta msaada kwa wanadamu, utaenda kutafuta msaada kwa Mungu ambaye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Asiyekubali Mungu wako ukazongezwa katika jina la Yesu. Karabo sheketelemoza karababosha Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iko hapa kwa jina la Yesu. Naona Bwana akiachilia neema yake ili akakuwezeshe katika jina la Yesu Kristo, akupe kushinda huyo Uzia kwa jina la Yesu. Huo Uzia ukamuue katika jina la Yesu, akaondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Aina ya vikwazo ambazo zingekuzuilia wewe kumwona Bwana zikatae, zikatae. Sema nataka kumjua Bwana, nataka kumwona Bwana, nataka nikatembee na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabashekerebozaya kararabosha rikandararabosha rikarababosha rababosha kararabosha kararababosha kararabosha. Bwana achilia moto. Makerubi wa Bwana anatumwa kwa kara moto, akachome midomo yetu, akachome vinywa vyetu katika jina la Yesu. Vinywa vyetu vikawe vya kunena utukufu wa Bwana, vikawe vya kunena wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hali zozote zile za kujifanya, hali zozote zile za udanganyifu zikaondoke. Karabosha rakandararabosha yenderarabosha mandarabosha yeketera mazaya rikandosa layanda makaraboshi karabosa yeketerebosa katika jina la Yesu. Bwana hatuwezi, Yesu hatuwezi, tunahitaji neema yako, tunahitaji Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana ukatuhudumie. Roho wa Bwana tufike na uweza, Roho wa Bwana tufike na nguvu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana tuhekimishe, Roho wa Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Karaboshi karaba yetelema korindalama jiketaya makatolaya sheketeria makatolaya keralabosheketaya makandaya siketelamai katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza Bwana, katika jina la Yesu. Bwana akakufungue katika jina la Yesu Kristo. Hiyo giza ikaondoke kwenye ufahamu wako mama, katika jina la Yesu. Ubariuke kuwa mtu ambaye anazama katika roho, mtu anayetiririka katika neema, katika jina la Yesu. Mwambie Roho wa Bwana, nataka unifundishe. Roho wa Bwana, nataka ukinielimishe. Roho wa Bwana, nataka unielimishe katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, nataka unitawale, nataka unitawale, nataka unitawale, nataka unijaze, nataka unijaze katika jina la Yesu. Naona watu waliomaanisha, naona watu waliomaanisha, naye Bwana anamaanisha kwa ajili yako. Bwana anamaanisha kwa ajili yako. Yesu anamaanisha kwa ajili yako. Mbingu inamaanisha kwa ajili yako. Mbingu inaenda kuhusika kwa ajili yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wenye utofauti, watu wanayeheshimu neno la Bwana, ndio Bwana anawatafuta eti katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umeombewa sana, sasa ni wewe ujiombee, ni wewe umaanishe kwa jina la Yesu. Karabosha likandararabosha wirandararabosheka ndinararababosha. Tunakuabudu wewe Jehova, heshima zote ni zako, utukufu wote ni wako katika jina la Yesu. Najua Bwana unaenda kutenda. Mara nyingi tumeona ni sisi, mara nyingi tumeona ni sisi, mara nyingi tumegonga vifua vyetu, ukasema ya kwamba wewe Mungu wetu, mwito huu umeita watu wasio na nguvu, umeita watu wasio na hekima, umeita vyombo vidhaifu ili ukaweze kudhalalisha vyenye nguvu, ukadhalalisha vyenye hekima katika jina la Yesu, ili kamwe kusiwe na mwanadamu yeyote atakayesema kama sio nguvu zangu, atakayesema kama sio uweza wangu, kama sio hekima yangu, katika jina la Yesu. Na hapo ndipo Bwana, katika jina la Yesu, omba mama, Kwa jina la Yesu. Omba mzee, usidharau anasikia, usidharau anasikia, usidharau anasikia. Mwambie nimepambana eti kwa muda mrefu sasa Bwana, nataka wewe unipiganie katika jina la Yesu. Nataka huyu mfalme wa kiburi, kiburi, kiburi afe katika jina la Yesu. Huyu mfalme wa madharau afe katika jina la Yesu. Huyu mfalme wa kukosoa kosoa afe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu mfalme wa hasira afe kwa jina la Yesu. Karababosha, kararababosha, kararabosha, karababosha, karababosha, karababosha. Fanya hayo maamuzi leo katika jina la Yesu. Fanya hayo maamuzi kwa jina la Yesu. Yafanye hayo maamuzi. Chukua hatua katika jina la Yesu. Chukua hatua ya kumaanisha. Mwambie Bwana, yatosha, yatosha. Kama wengine wamekuona, hata na mimi usinipite Bwana. Nafanya haya maamuzi kwamba usinipite, kwamba usinipite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo udanganyifu ukaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona watu waliomaanisha, naona neema ikiwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Uweza wa Bwana unaenda kutimilika pale uliko na madhaifu, pale ulivyo mnyonge, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kama Isaia, watu wataenda kushangaa katika jina la Yesu, maana Bwana anaenda kujidhihirisha mwenye nguvu kwa niaba yako. Bwana anaenda kuonekana mwenye nguvu kwa niaba yako. Karababosha, ndio, kwa jina la Yesu, ndio. There is power. Kuna uwezo wa neno la Bwana mahali hapa. Nasikia moto wa neno la Bwana, nasikia moto, moto wa neno la Bwana katika jina la Yesu. Ruhusu kuchome, ruhusu ukateketeze huyo mfalme katika jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana katika jina la Yesu. Ruhusu ukawe ndani ya moyo wako. Karababosha, tukafanye huduma na utofauti, tukamtumikia Mungu na utofauti katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi cheo yako, kile Bwana anajalisha, kile kinajalisha ni kwamba mfalme amekufa ama hajakufa. Mfalme amekufa ama hajakufa. Mfalme kama anaishi, cheo chako hakina maana, cheo chako hakina maana katika jina la Yesu. Kama mfalme yugali hai, cheo chako hakina maana katika jina la Yesu. Karababosha horabakota rizaya rikanamaboshi karababola shekarababosha yentarababosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakuabudiwa ni wewe Jehova, wakupewa sifa, wakupewa utukufu, wakupewa heshima ni wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. We thank you, King of all glory. We worship you, we worship you, we adore you Jehovah. Katika jina la Yesu natangaza kwa jina la Yesu, neema inayoambatana na neno lako Bwana ikawe juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, kama vile wanavyofanya maamuzi kwamba ukaonekane kwenye maisha yao, naomba neema ikawawezeshe katika jina la Yesu. Kama vile wanafanya maamuzi kwamba hawataki huyo mfalme aishi ili wasikose kukuona wewe Bwana, naomba neema iwasaidie katika jina la Yesu. Naomba nguvu ya neno lako Bwana, maana ni kama nyundo inayofunja funja funja, inayofunja funja miamba, inayofunja funja matatizo, inayofunja funja wachawi, inayofunja funja uganga. Na nena kwa jina la Yesu, hili neno likafunja funje maneno yote ambayo yamekuwa ni kizuizi kwa watu wako katika jina la Yesu. Ikafunja funje matamko ya kichawi katika Jina la Yesu, ikavunjavunje matamko ya waganga katika jina la Yesu, ikavunjavunje maneno yasiyo na maana, maneno machafu katika jina la Yesu. Nguvu ya neno lako Bwana ambao ni kama nyundo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, kavunjavunje, kavunjavunje, kavunjavunje kile kimemshikilia huyo mama katika jina la Yesu. Jiinulie watu, jiinulie watu waaminifu mahali hapa Bwana. Inua watu walio kama Uzia ambao Roho wako Bwana atafanya wajione kama vile unavyowaona katika jina la Yesu, ambao watakuruhusu Bwana kwa kaa ya moto chome maisha yao, ambao wataruhusu Bwana kwenye hali zote, wewe Mungu ukaonekane kwenye matatizo yao, ukaonekane katika jina la Yesu. Watu wasio wa kuvunjika moyo haraka, watu wasio wa kukata tamaa, watu ambao si wa kuchoka choka njiani, watu ambao sio wako, watu ambao wasioamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua watu wako Bwana katika jina la Yesu.
Inua tu.